Yule jamaa mimi ndo ugonjwa wangu yule.
Chama.
Chama mimi ugonjwa wangu, na Chama ukifuatilia mchezaji namna aina ya Chama hajagawa mashabiki. Wapo mashabiki wa Yanga ambao wanamkubali Chama, mimi mmoja wapo pia. Na wapo mashabiki wa Simba ambao wanampenda Chama. Chama ni kipenzi cha Watanzania wote. Ya mchezaji wa aina ya Chama hajagawa mashabiki kwa sababu ni package ambayo kwenye mpira hakuna mtu aina yoyote asiyetamani kuwa na mchezaji kama Chama.
Mzee, inakuwaje?
Kama fresh.
Mambo yanaenda? Naona ligi kama imepoa, watu hatuonani sasa hivi.
Tupo mwanangu, ndo tupo maskani kama hivi unavyoona. Tuna enjoy, tunasubiria ligi ianze, tuendelee kufurahi zaidi maana mpira ndo starehe yetu. Yeah.
Sajili lakini ambazo zimefanyika kwenye klabu yako ya Yanga, umelizika nazo bila shaka?
Pasi na shaka lazima ulizike nazo, hata kama kuna wachezaji uwafahamu au unawafahamu, lakini pia kama viongozi wenyewe wameona watu wanafaa msimu ujao kwenda nao, lazima tulizike nao kwa sababu ndio wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu yetu, na pia watapokionyesha kiwango tutazidi kuenjoy zaidi. Sababu mchezaji huwezi kumpima kwa macho, labda amesajiliwa leo ukasema ana hiki na kile, kwa sababu wachezaji wengine ambao wanasajiliwa sisi hatujawahi kuwafuatilia before, huwezi kuongopa. Lakini ambao tumewaona kama kina Kibabage, tunawajua uwezo wao, tuna enjoy kuwa nao msimu unaokuja. Yeah.
Kwa upande wenu wa nyinyi wananchi mmesajili sajili 4, za ndani 2 na za nje 2. Za nje ni Gift Fred, Maxi pia, Kibabage sambamba na Nungunungu. Yupi ambaye wewe unaamini kwamba hujaridhishwa nayo?
Hakuna ambaye sijaridhishwa naye, sababu ukiangalia Nungunungu ni mchezaji mzuri katikati ya uwanja. Simba ambao ilikuwa inashinda goli 7, goli 4, goli 5, Simba ambayo ile ilikuwa inajiita 4G inaupiga mwingi. Nungunungu alikuwa ni mtu ambaye ana performance kubwa katika hiyo timu. Nungunungu ndo alikuwa na mchango mkubwa katikati ya kiwanja. Ukiangalia ile Simba ambayo ilikuwa bora, huwezi kumtoa Nungunungu Master katika kikosi hicho. Kwa hiyo tumii hata kama hajapangwa katika msimu ambao uliopita, hajacheza mechi nyingi, lakini tuna imani kwetu katika viongozi wenyewe walipokaa wameona labda kuna gepu, naamini gepu lile anaweza akaliziba. Ukiangalia sisi katika Yanga pale katika upande wa viungo pia kuna watu ambao wanaumia, tunakosa nafasi ya kumweka mtu mwingine. Kwa hiyo huenda akaingia yeye na pia akaleta kitu tofauti. Tuna matarajio makubwa. Nungunungu nimeenjoy sana kwa kuingia Jangwani. Pia ukizingatia ni mzawa na wachezaji wazawa pia tunatamani tuwaone katika kiwango kizuri, tunatamani tuwaone wakichezea vilabu vikubwa. Na ukizungumzia kilabu kikubwa Tanzania hii hakuna kilabu kikubwa zaidi ya Young Africa. Yeah.
Baada ya kusajiliwa Nungunungu palizukwa na maneno mengi sana. Wapo watu ambao walikuwa hawataki kusema kwa nini mchezaji wa Simba aje Yanga? Wengine wakasema kwamba ni sahihi Nungunungu kuja Yanga. Wewe ulikuwa na pressure kiasi gani mara baada ya kusikia kwamba Nungunungu ambaye alikuwa kwenye klabu ya Simba, watani wenu wa jadi, wamekuja kwa wananchi?
Kwa upande wangu siwezi kuwa na pressure aina yote. Kwa sababu gani? Ukiangalia mchezaji katika namna moja ama nyingine, mchezaji ni mtu ambaye hana timu. Naamini mchezaji ni mtu ambaye anaanzisha maisha popote. Mchezaji unamwona kama chura vile. Manake popote pale yeye hana kambi. Manake akirukaruka leo utamkuta yupo Mwenge, akirukaruka kesho utamkuta wapi? Kwa mchezaji tumii popote ninapomuona ndo anastahili kuwepo. Hana timu na imani ni kazi yake mpira. Kwa hiyo anapopewa nafasi katika klabu yoyote, wakiweka ofa kubwa inabidi uje. Kama timu kubwa kama Young Africa, mtu shapewa ofa kubwa, njoo ucheze. Mchezaji mkubwa kama Nungunungu aje acheze tu, enjoy tu, tuoneshe soka. Yeah.
Simba Day na Yanga Day ama siku ya wananchi, mara nyingi tumezoea kuziona kwamba hizi ndio siku ambazo vilabu vyetu huwa vinawaaga wachezaji ambao wamewaacha. Tumeshazoea kuiona hiyo kwa msimu mmoja, msimu miwili iliyopita kwa klabu ya Simba, hata Yanga mara chache umeona wanafanya vitu kama hivyo. Na uongozi wa Simba walitangaza kwamba wanakwenda kumuaga Nungunungu Master Jonas Mkude kwenye siku ya Simba Day, lakini leo palisikikwa na kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga ama msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Alisema kwa sababu Mkude ni mali ya Yanga, kwa atakayetaka kumuaga ambaye ni wale wa, alikuwa anamaanisha wale washabiki wa klabu ya Simba na viongozi wa klabu ya Simba waje kwenye siku ya wananchi. Hii imekaaje kwa upande wako?
Imekaa sawa kwa sababu ukiangalia katika namna moja ama nyingine Mkude hajapata heshima yake ambayo anastahili.
Hajapata heshima yake ambayo anastahili kutoka katika klabu chake cha Simba. Ukiangalia yule ni zao la mchezaji ambaye ni zao kabisa la Simba halisia. Ametoka under 20 mpaka kupanda timu ya wakubwa, kucheza mpira, kuonesha uwezo wake zaidi ya miaka 13 kaitumikia klabu yake ya Simba. Ilibidi aagwe kwa heshima kubwa. Ilipaswa apewe heshima yake kama mzawa pia. Ukiangalia ametumikia klabu kwa muda mrefu. Tunaona kina John Bocco ambao ametokea Azam ameenda Simba. Umeona? Lakini yeye ametokea Simba mpaka kukua na kuwa mtu mkubwa na ameitumikia klabu, kaipa vitu vikubwa, makombe pia. Ni mtu ambaye anahitajika apate heshima. Kwa hiyo kama ameshindwa kumheshimisha, sisi ikaja Jangwani tutamheshimisha, na wakitaka kumuaga inapaswa iwe hivyo, kwa sababu haiwezekani tena mtu ashasajiliwa Yanga afu kesho useme aende Simba, na unajua si watani wa jadi. Yaani kitu hiyo kitu haiwezi kuwa. Na ile ishakuwa mali yetu. Kwa hiyo sisi ndo waamuzi.
Kama Simba Day ingeanza, unaonaje kama wangeanza kumwaga Simba alafu waje kwenu mumfanyie sherehe kama ya kumkaribisha yani?
Hiyo kitu hakiwezekani. Hakiwezekani. Kwanza itakuwa ingia akilini, unajua. Ishakuwa ni vita. Vita ni vita mura. Iko hivyo yani, vita ni vita. Yeah, huwezi kumwachia mtu namna hiyo. Yaani kwanza kwa sababu unavyozungumzia mchezaji akishakuwa Yanga akishakuwa mkubwa. Si umeelewa? Mpaka sasa hivi nungunungu ule ambao ulikuwa unamuona Simba tofauti na nungunungu ambao unamkuta Yanga sasa hivi. Nungunungu wa Yanga ni nungunungu tofauti na ule wa Simba. Kwanza mpaka sasa hivi ashakuwa ni ile, yani ukimwangalia tu ile ni biashara. Umeona? Kwa hiyo akienda kuagwa kwa watani itakuwa sio vizuri, kwa sababu pia tunapeleka biashara, tunawafaidisha watani wetu. Iko kitu hakiwezekani, ile ni biashara. Kwa hiyo wanapokuwepo kwetu inabidi waje. Kama wanataka kufanya biashara na sisi, kwa sababu kumwaga pia ni biashara. Unapomweka mbele ya watu, watu wanakaa wana enjoy kumuona nungunungu. Sasa ushasema nungunungu kwanza ni mtu ambaye kidogo wa tofauti na binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ukitaka kumuaga ukija Yanga pia biashara inahamia Yanga, kwa sababu kuna mashabiki ambao watakuja kwenye Yanga Day kwa ajili ya kufanyaje? Kuona ile biashara yetu ambayo ni nungunungu. Kwa hiyo itapendeza zaidi akiwaga Jangwani. Yeah.
Kuna baadhi ya kauli zimezuka siku ya leo, wanasema kwamba hupo uwezekano mwa wachezaji muhimu wawili kama sio watatu kwenye klabu ya Yanga. Wa kwanza ni Yannick Bangala Litombo, wa pili Juma Shabani na watatu ni Fiston Kalala Mayele. Huenda wakagewa neno thank you kunako klabu ya Yanga. Hii imekaaje? Kama shabiki utajisikiaje ukisikia hii taarifa?
Hiyo haijakaa poa. Hauwezi kuenjoy kwa wachezaji wako wakiondoka katika klabu ambao unawategemea, na pia labda ameonyesha kiwango kikubwa katika misimu hii ambao wametoka kucheza, performance zao zimekuwa nzuri. Kwa hiyo tumii msimu ujao inabidi tuwatumie, tuwaone pia, tuwe nao. Maanake tukiwa nao pia tuna enjoy, kwa sababu mchezaji akidrop kiwango ndo mchezaji ambaye wewe utamani kuwa naye. Lakini mchezaji akionyesha kiwango bora ndo mtu ambaye unatamani kuwa naye. Tunaona kina Chama, kina nani, kina Stephane Aziz Ki, kina nani wanaonyesha kiwango kizuri, ndo wachezaji tunataka tuwe nao. Mwana Fiston Mayele yupo pale kwa sababu ya msimu ujao na kwa sababu ameonyesha kiwango bora. Na ndo walioachwa ndo hao hawakufanya vizuri. Na sisi malipo yetu kama mashabiki tunataka kile ambacho mchezaji amesajiliwa akionyeshe uwanjani. Kama mpira hakuna basi hamna biashara. Yeah.
Lakini tunafahamu ya kwamba msimu uliopita klabu ya Yanga mliweza kucheza fainali ya kombe ya shirikisho. Japo kwamba hamkubahatika kuchukua ubingwa. Kwa aina ya sajili ambazo zimefanyika msimu huu, binafsi unaamini nini? Mnaweza mkavuka malengo kufikia nchi hadi?
Inawezekana. Why not? Inawezekana kabisa. Inawezekana. Tukiangalia Yanga ya msimu uliopita ilikuwa bora zaidi. Ilikuwa bora sana, ndio maana tukastahili kufika pale. Tulistahili pia kupata medali. Lakini Yanga msimu ujao hatuwezi kuisemea sana kwa sababu ni Yanga ambayo inaenda kubadilika. Sasa hivi kuna wachezaji ambao tulikuwa nao hawapo. Kuna wachezaji ambao wameingia wapya. Kwa hiyo tutabidi tuwaone msimu huu na wao wanatupa nini. Lakini kwa sajili hizi ambazo tumesajili na imani nazo, kwa sababu ni wachezaji ambao wakubwa wanatoka kwenye vilabu vikubwa na sio wachezaji ambao tunaokota okota, tunanyang'anyana na watu. Kwa hiyo mchezaji mzuri ni yule ambaye unanyang'anya na mtu, unanyang'anyana na mtu sokoni. Mchezaji mzuri ambaye yule sokoni ukimwona kama Fiston Kalala Mayele, kuna watu washatia mabilioni ya hela, lakini bado tunanyang'anya naye tu, bado tupo naye. Kwa maana hiyo mchezaji mkubwa lazima hawe kidogo anasumbua sumbua, so tu mtu yupo huku, kesho unasikia hana timu ndo nakumsajili. Hatusajili watu ambao hawana timu. Umeona Kibabage, mtu ambaye alikuwa katika mkataba, tumechukua Kibabage, tumechukua nani? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kude Nesi alikuwa na timu lakini
Mkude ndio maana nakwambia Mkude tumemchukua kama kutengeneza heshima. Unajua sisi wa Tanzania na hivi ni vilabu kutoka Tanzania. Ukiangalia Mkude hajapata heshima ambayo anastahili. Hivyo kaja kwetu tumpe heshima. Heshima ya mwaka mmoja.
Heshima ambayo alitakiwa apate katika klabu chake cha Simba lakini haijapatikana, sisi tunaenda kumheshimisha yeye. Yeah.
Fiston Kalala Mayele, nyimbo zinaimbwa kwamba muda wowote huenda na yeye akavunja mkataba na kuondoka. Yanga bila Mayele itawezekana kweli?
Yanga bila Mayele itawezekana, lakini kwa upande mwingine pia inaweza kufelisha kwa sababu ukiangalia ile ni generator la magoli. Ni mtu ambaye ametengeneza magoli mengi msimu uliopita. Takriban misimu yote ametumikia klabu ya Yanga, amekuwa ni mchezaji bora katika safu ya ushambuliaji. Hivyo ukiachana na mtu kama Fiston Kalala Mayele inakuwa so vizuri kwa sababu ni mchezaji tegemezi katika kikosi. Ni mchezaji ambaye ametuvusha katika nchi zote za ahadi, yeye ndo amekuwa anatufikisha. Kwa hiyo tumeenjoy kuwa naye na pia tuna uhitaji naye. Na ndio maana nilikuwa nasema mchezaji mkubwa lazima unyang'anyane na wenzako. Mchezaji mkubwa lazima ugombaniane na vilabu vikubwa pia kumnyang'anya ili ummiliki. Na tuna imani tutammiliki na ataendelea kusalia Jangwani.
Tarehe 22 mwezi huu ndio siku ambayo imetangazwa kwamba inakwenda kuwa ni siku ya wananchi, kwa maana kwamba Yanga Day. Mechi ya kimataifa ama mechi ya kirafiki ya kitaifa ambayo Yanga atakwenda kucheza, atacheza dhidi ya Kaizer Chiefs kama sikosei. Binafsi unaona kwamba Kaizer Chiefs ni timu sahihi ya nyinyi kujipima?
Ni timu sahihi na ni timu sahihi kwa namna moja naweza nikasema ni timu sahihi sana kwa sababu mara mwisho kucheza Benjamin Mkapa watu kama wale TP Mazembe ni watu ambao Kaizer Chiefs wale mara mwisho kucheza Kaizer Chiefs katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni zidi ya watani wetu. Ni zidi ya watani wetu Simba. Wamecheza na Simba na Simba nafikiri walishinda goli 3 kama sikosei, ya. Kwa hiyo kwa sababu Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina ushindani wa utani wa jadi, hivyo itakuwa ni vizuri zaidi tukijipima nao kwa sababu tukifeli, tukipigwa haimaanishi kuwa Yanga ni mbovu. Unaweza ukacheza na mtu na akawa katika kiwango kizuri, ila inakuwa ni sahihi sana tukiwafunga kwa sababu watani wetu pia watatuona kuwa tukifeli, watatuona kuwa sisi wao waliwafunga sisi tumeshindwa kuwafunga. Kwa hiyo ni kitu kizuri kupima nao kwa sababu ni watu ambao inastahiki tupime nao, ni lazima, na ndio maana wakachaguliwa wale. Yeah.
Mwamba wa Lusaka Triple C wanamuita Chama, anazungumza kwamba ni mmoja wa watu ambao ameshaliamsha huko. Baadhi ya tetesi zinasema kwamba anakwenda Jangwani. Hii imekaaje, mpo tayari kumpokea?
Yule jamaa mimi ndio ugonjwa wangu yule. Chama mimi ugonjwa wangu. Na Chama ukifuatilia mchezaji namna aina ya Chama hajagawa mashabiki. Wapo mashabiki wa Yanga ambao wanamkubali Chama, mimi mmoja wapo pia. Na wapo mashabiki wa Simba ambao wanampenda Chama. Chama ni kipenzi cha Watanzania wote. Ya, mchezaji wa aina ya Chama hajagawa mashabiki kwa sababu ni package ambayo kwenye mpira hakuna mtu aina yoyote asiyetamani kuwa na mchezaji kama Chama. Hivyo akija kwetu itakuwa ni vizuri zaidi kwa zidi ya watani wetu, pia zidi ya kimataifa, kwa sababu ni mchezaji ambaye tegemezi katika taifa hili la Tanzania. Hata akibadilisha uraia yule jamaa kabisa, yani mara moja tu. Yeah.
Uchebe, tuliwahi kuonaga video yako moja ulikuwa unamposti Chama, ulimuongelea kwa mazuri, video ambayo ilitrendi, alafu watu wengi kama walikuzungumzia vibaya. Walisema huyu mwananchi lakini ana mapenzi na Simba. Na sasa kama ni kweli Chama anakuja kwenye kikosi chenu cha Yanga, tusemeje kwamba neno lako limetimia ama?
Neno langu limetimia kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, na mtu wa mpira haipaswi kuwa labda wewe Yanga inafanya vibaya basi ukaisifia tu Yanga kwa sababu ni klabu yako. Haiko hivyo. Vitu vya mpira vinaenda kimpira. Mtu anapofanya vizuri anastahili heshima yake, anastahili kusifiwa. Manake unapomsifia leo sio mpaka apoteze kile kitu alichokuwa nacho ndo baadaye useme alikuwa. Hapa hapa anapokuwa anafanya inabidi sisi tuenjoy naye, tumsifie, tumuoneshe moyo kuwa anafanya zaidi. Na ndio maana unamuona Chama, mchezaji kama aina ya Chama anakwambia hajagawa mashabiki. Ila mashabiki tu mtu anabaki kuwa naye na mapenzi yake moyoni ile ya kinafiki, lakini haina ya Chama ni mtu ambaye hajagawa mashabiki. Kwa sababu ukiangalia kama Lionel Messi leo dunia hii, hakuna mchezaji ambaye, hakuna mtu anayependa mpira ambaye anamkataa Lionel Messi. Huyu atakuwa hajui mpira na hapendi mpira. Na ndio mchezaji kama aina ya Chama. Kama wewe ni mshabiki wa mpira, unapenda mpira, Tanzania hii huwezi kukataa mchezaji wa klasiki ya Chama. Chama ni mtu ambaye anajua mpira na ana kila kitu kile ambacho kinahitajika katika mpira. Hivyo akija Jangwani, mimi kama mimi nilishatabiri vitu kama hivyo, yani manake nilishatamani awe pia ni sehemu ya kikosi chetu, kwa sababu naweza nikasema ni mchezaji ambaye Pia ni kocha ndani ya kiwanja, kwa sababu vitu vile ambavyo anavyofanya yeye hakuna mchezaji ambaye anaweza fanya ndani ya kiwanja ya.
Tumalize na hii ya mwisho. Kwa sajili ambazo zimefanyika, tukitazama vilabu vyetu vikubwa vinne, nazungumzia Singida Fountain Gate, nazungumzia Azam FC, nazungumzia Simba Sports Club na sambamba na klabu yenu Young African ama Wananchi. Unaona ligi inayofuata itakuwa ni ligi ya ushindani design gani? Ama kwa sajili ambazo zimefanyika unaweza kumtabiri mshindi nani kabla ligi ijaanza?
Mshindi siku zote atakuwa ni mmoja tu. Bingwa mara 29 ndio yule atakuwa bingwa mara 30. Maana yake anazungumzia Young Africans ndio mshindi wa kuchukua kikombe msimu unaokuja. Hakuna kama Yanga, hakuna. Na hii nilishasema katika interview zingine, tuna misimu zaidi ya miwili, maanake msimu uliopita, msimu huu na msimu ujao, Yanga ni bingwa wa NBC Premier League. Yeah.